J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu sana hapa kwenye Sports Info. Mimi naitwa Babu Ali, tunaongelea soka ikiwa leo ni Mei Mosi 2024, kheri ya sikukuu ya wafanyakazi tunakutakia kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Lakini pia unaweza kutembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Michezo mbalimbali ambayo inachezwa Ligi Kuu Tanzania Bara, zile hukumu zake au adhabu zinakuwa zinatolewa na bodi ya ligi baada ya siku kadhaa au masaa kadhaa. Sasa leo mkeka umetoka hapa, na kikubwa zaidi ambacho nagusia mchezo ambao ulichezwa ilikuwa ni Aprili 20, 2024, mchezo wa watani wa jadi, dabi ya Kariakoo, ambapo Simba Sports Club alifungwa bao 2-1. Yanga kikanuni alikuwa katika uwanja wake wa nyumbani. Mchezo huu kuna makosa ambayo yameonekana na tayari bodi ya ligi wameshatoa adhabu kwa vilabu husika, vilabu mbalimbali ambavyo mwezi wa 4 vimeingia au vimekutwa na makosa kadhaa vimepewa adhabu. Lakini kikubwa sana ambacho tunakiangazia hapa kwa Simba na Yanga kupitia ile dabi, adhabu ambazo zimetolewa, kuna makosa ambayo yametendeka. Tumeona faini kwa upande wa Simba Sports Club ni shilingi milioni 1, lakini kwa upande wa Young Africans wamepigwa shilingi milioni 5 za Kitanzania. Kwa nini? Sasa naenda kusomea kile ambacho kimeandikwa hapa, taarifa kwa vyombo vya habari kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kama kawaida imeandika kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa Ligi Kuu, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, katika kikao chake cha Aprili 30, 2024 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Moja kwa moja tunaenda kwenye mchezo wa namba 180. Mchezo namba 180, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, matokeo ambayo yalikuwa ni 2-1. Klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 na klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kupitia mlango isiyo rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu. Baada ya kuwasili uwanjani, timu hizo hazikutumia milango rasmi kuingia vyumbani, ambapo klabu ya Yanga imetenda kosa hilo katika michezo zaidi ya minne inayokutanisha klabu hizo za mikoani Dar es Salaam ndani ya misimu mitatu, yani msimu wa mwaka 2021-22, 22-23 na 23-24 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Taarifa ikiwa inaendelea nasema kwamba adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 kipengele cha 21 na 17 kipengele cha 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Baada ya timu hizo kufika ndani, klabu ya Yanga haikuingia kwenye chumba maalum cha kuvalia na baada yake walitumia eneo la wazi kwa ajili ya maandalizi yao. Kwa maelezo, chumba hicho kilikuwa na harufu isiyo ya kawaida. Klabu ya Simba ilitumia chumba maalum cha kuvalia kabla ya kuanza mchezo, lakini haikurejea kutumia chumba hicho wakati wa mapumziko. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi inasubiri taarifa ya daktari wa mchezo huo ambaye alichukua sampuli ya hewa kutoka vyumba hivyo viwili kwa ajili ya kuvifanyia uchunguzi. Mchezaji Chama wa klabu ya Simba amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji Nickson Kibabage wa klabu ya Yanga wakati mchezo tajwa hapo juu ukiwa unaendelea. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 14 kipengele cha 5 1.2 ya Ligi Kuu Bara kuhusu udhibiti wa wachezaji. Hiyo ndio taarifa ambayo Aprili 20, 2024 katika mchezo wa dabi tumeshuhudia Young Africans akipigwa faini ya shilingi milioni 5, Simba Sports Club faini ya shilingi milioni 1 na mchezaji Chama akipigwa faini ya shilingi milioni 1. Faini ya Young Africans kutokana na kutopitia mlango ambao sahihi, lakini pia kutovaa au kutumia vyumba vya kuvalia, walivalia eneo la wazi. Lakini pia upande wa Simba Sports Club ni kutotumia vyumba baada ya mchezo husika. Baada ya mchezo husika waliporudi mapumziko hawakutumia vyumba hivyo. Lakini pia tunaona kwa upande wa Chama, tukio ambalo kwenye mitandao ya kijamii lilitikisa, bodi ya ligi wameweza kulifanyia ufumbuzi Na kutoa adhabu ya shilingi milioni 1 kwa kumkanyaga kwa makusudi Nickson Kibabage. Ndio adhabu ambazo zimeweza kutokea katika mchezo huo ambao tunaugusia Aprili 20, 2024. Hapa tukiangalia katika michezo mingine ambayo adhabu zilitoka, tunaona mchezo 179 Azam na Mashujaa, lakini pia kuna michezo mingine ambayo adhabu imetoka ni Geita Gold dhidi ya Tanzania Prisons, na mchezo mwingine ni Namungo dhidi ya Coastal Union, lakini pia Young Africans dhidi ya Coastal Union. Young Africans tunaona michezo miwili. Hii habari nyingine inasema kwamba mchezaji Lameck Lawi wa klabu ya Coastal Union amefutiwa adhabu ya kadi nyekundu alionyeshwa na mwamuzi wa mchezo tajwa hapo juu baada ya kuthibitika kuwa mwamuzi huyo wakati pamoja na mwamuzi msaidizi namba 2 wa mchezo huo alishindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu katika tukio la mchezaji huyo kumvuta jezi Aziz Ki wa klabu ya Yanga. Kamati imepokea taarifa za uchambuzi wa kitaalam kutokana na wakufunzi wa waamuzi ambazo zinaainisha kuwa mchezaji huyo hakustahili kuonywa kwa kadi nyekundu, badala yake alipaswa aonyeshwe kadi ya manjano kwa sababu wakati tukio linatokea kulikuwa na mlinzi mwingine wa Coastal Union mbele yake ambaye angeweza kuufikia mpira. Uamuzi huo ni kwa kuzingatia kanuni ya 12 kipengele cha 8 ya Ligi Kuu kuhusu usimamizi wa ligi. Mwamuzi wa kati na mwamuzi msaidizi namba 2 wa mchezo taja hapo juu wamepewa onyo kali kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu katika tukio hili. Uamuzi huu ni kwa kuzingatia kanuni ya 42 kipengele cha kwanza 1.1 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Hizo ndio habari ambazo leo nakuletea, tukiona bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ikitoa ufafanuzi zaidi, ikisimamia yale ambayo yanatakiwa katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mpira wa miguu kiujumla. Ndio maana inasema kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa Ligi Kuu, bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB, katika kikao chake ambacho kimefanyika Aprili 30 kupitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya Ligi Kuu, maamuzi yafuatayo ndio ambayo yamefanyika leo. Wametoa mkeka huo au wametoa taarifa kwa umma, taarifa kwa vyombo vya habari. Maoni yako ni yapi kuhusu adhabu hizo, tukiona Lameck Lawi kadi yake nyekundu ikifutwa, Young Africans wakipigwa faini ya shilingi milioni 5, Simba Sports Club wakipigwa faini ya shilingi milioni 1, tunamuona Chama kumkanyaga Nickson Kibabage amepigwa faini ya shilingi milioni 1. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Bwana, udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Salon. Leo si ndio ile Mei Mosi, sikukuu ya wafanyakazi. Tunakukaribisha ofa kabambe kwa ajili yako mfanyakazi. Tunafahamu wewe ndiye ambaye unatengeneza pato la taifa kwa sababu unafanya kazi kwa ajili ya kutengeneza kipato chako, lakini pia pato la taifa, si unalipa kodi? Basi tunakukaribisha pale, kuna ofa kabambe kwa ajili yako siku hii ya leo. Lakini pia J&R Mtita Unisex Saloon inakutakia kheri ya sikukuu ya wafanyakazi kwa kuweka bei zao ofa kabambe siku hii ya leo. Fika katika saluni yetu ambayo inapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Big Shangwe Kigamboni na Kibada Shule Kigamboni. Saluni zetu wala usiogope vioo, tunanyoa nywele kwa bei nafuu kabisa, shilingi 2000 za Kitanzania, na kuosha ni bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka super black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya steamer, pedicure, manicure. Lakini unisex ni saluni ambazo zina huduma za kike na za kiume. Kwanza tunanyoa mitindo ya nywele ya dada pia, zile cuttings za kina dada tunanyoa, tunapaka bleach nini, kila kitu kinakuwa vizuri kabisa, muonekano mpya kabisa. Leo hii mdada akifika katika saluni yetu anaweza kutengenezwa. Lakini pia tunasuka mitindo yote ya nywele, tunafanya simple makeup shilingi 5000, tuna blow dry kwa shilingi 3000, lakini pia tunaosha nywele na kusetu kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex uweze kujionea huduma bora, mandhari nzuri ya saluni yetu, vifaa ambavyo vinatumika kuweza kutolea huduma. J&R Mtita Unisex Saloon tunakukaribisha sana siku ya leo Mei Mosi. Karibu upendeze, fahari yetu kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.